Ni pigo zito sana kwa mwenyekiti wa chama cha Chadema ambaye ni Freeman Mbowe, licha ya kuweza kumwaga sifa kedekede kwa viongozi ambao tayari baina ya chama pinzani wameweza kutenguliwa, akiwemo January Makamba, lakini pia na viongozi kadha wa kadha. Manake hakuna bifu, hakuna ugomvi wowote, yani hata kwa Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu, manake pia the same na yeye ameendelea kumwagia sifa kede kede kwamba hakuna ugomvi, lakini kwa sasa hivi kinachohitajika ni kuweza kutengeneza zile hoja madhubuti za kuweza kujiandaa na uchaguzi kwa mwaka 2025. Yote yalikuwa ni mipango na ilikuwa ni mipango mikubwa sana kwa mwenyekiti kuweza kugombea urais ndani ya chama Chadema, lakini imekuwa ghafla sana baada ya Lissu kuweza kumkata maini tena baada ya kuzungumza na waandishi wa habari kwamba yeye Lissu ndo atakaye kuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama Chadema. Na kama unavyojua, yani kwenye ugombea urais huwaga kunakuwa na mwakilishi mmoja tu ndani ya chama. Sasa wewe unalionaje? Yani huko Mbowe anatamani kuweza kuwa mwakilishi, lakini pia na huku Lissu tayari ameshatangaza tayari kumekuwa na matabaka mawili tofauti. Huku kuna mmoja amekuwa na plani hiyo, na yeye kama yeye anachosubiri mwenyekiti sio kuvunja ilani ya chama husika, manake anasubiri iweze kufanyika protocol ya kuweza kufanya uchaguzi na kuweza kuona nani atakayestahili. Na huku Lissu ameweza kuvunja protocol na ilani ya chama kwa kuweza kujitangaza yeye binafsi. Hii bwana, unafikiri imekaaje? Kwa sababu hapa wote wanataka kuweza kugombea nafasi hiyo kwa tiketi ya chama kimoja. Manake hapa kama itahitajika wote waweze kuwa katika ugombea huo, manake itabidi mmojawapo aweze kutoka ndani ya chama, kama ni mwenyekiti kuweza kujiuzuru ama ni Lissu kuweza naye kujiuzuru kuondoka na kwenda katika chama kingine ambacho kitampa nguvu, manake itakuwa ni nafasi pekee sana. Ila cha msingi tukutane kwenye comment.